Vyuma vya kukata umeme na bahari kugawanyika.
La hasha, sasa hivi nashusha vinu vya nyuklia. Wewe unaweza usielewe sana masuala ya nyuklia kwa sababu hujawahi kukutana nayo hapa Tanzania. Watu wa Iraq wanaelewa sana masuala ya nyuklia. Yes, watu wa huko huko. Kwa hiyo ninaposema vinu vya nyuklia ndivyo ambavyo tunakwenda kuvishusha safari hii. Yaani kuna hiyo mashine moja tukishusha hapa Tanzania. Yaani tukishusha, yaani siku inashuka tu hiyo mashine, kunguru wote wanahama
Waelekea wapi?
Madagascar. Nchi inabaki nyeupe. Hiyo mashine namna ambavyo inatisha, usicheke, namna ambavyo inatisha. Kwa hiyo msione tupo kimya. Simba mwenda pole ndio mla nyama. Kwa hiyo tunakula nyama, tukianza kufyatua mtaona. Tumedhamiria ubaya safari hii, tumedhamiria kurejesha heshima yetu. Tumesema hapa kupoteza taji inaruhusiwa, lakini kupoteza heshima yako ndio kitu ambacho hakiruhusiwi. Kwa safari hii tumejidhatiti kurejesha heshima yetu kwa kuchukua ubingwa insha Allah na kufika nusu finali. Sasa malengo yote haya makubwa lazima uwe na watu kweli. Dirisha dogo la usajili insha Allah tunakwenda kushusha vinu vya nyuklia.
Maji mnaelekea elekea kule kwenye kushiriki kombe la dunia, kwenye nafasi pale mmetajwa mpo na alama zinatakiwa ziongezeke. Vinu vina uhakika wa kuja kuongeza hizo point za kwenda kombe la dunia, kwa sababu kutoka Tanzania Simba ndo mpo.
Umeuliza vizuri. Wachezaji ambao tuna wasajili tunaamini watakuwa na impact chanya, yani watakuwa na madhara chanya ya kuisaidia Simba. Sio wao peke yao watakuja kuisaidia Simba kuongeza pointi za kwenda World Cup Marekani. Na ndugu zanguni, nikienda World Cup Marekani, nikirudi hapa nitakuwa na ringa vibaya mno.
Kwa nini?
Nyinyi siwezi kuwaringia, lakini kunipata itakuwa tabu sana. Yani nitakuwa najidai, najiona mno. Nimetoka zangu World Cup. Nimetoka kushindana na kina Barcelona huko. Alafu ni Marekani.
Man City huko.
Nitakuwa nimetoka kushindana na kina Manchester City. Sijui umeelewa eh? Yaani nitakuwa nazungumza na waandishi wa habari namtisha Pep Guardiola kuelekea kwenye mechi. Sijui nani Pep Guardiola mwenyewe, sio Pep Guardiola Mgunda. Pep Guardiola mwenyewe.
Na imagine ukialikwa na vyombo vya habari
Kwa na English imo. Kwa hiyo ana ya kumwagika na nitaongeza maujuzi hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, nikienda World Cup nitarudi na ringa vibaya mno. Lazima niwape tahadhari. Nitakuwa na nata vibaya mno. World Cup. Hata waombe vipi? Kudra haizidi uwezo. Simba Sports Club tumebarikiwa, tumejaaliwa. Haya ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu kutupa sisi ubora, kutufanya sisi kuwa wa saba barani Afrika, kutufanya sisi ni moja kati ya timu chache Afrika ambazo zina nafasi ya kwenda World Cup. Sio jambo dogo. Sisi mashindano yoyote ambayo yataanzishwa Afrika hii, Simba tuna qualify kufuzu. Yaani CAF akisema tunataka shindano moja tu la Simba na Al Ahly, Simba tuko hapo. Wakisema tunataka shindano moja tu Wydad na Al Ahly na Simba, Simba tuko hapo. Wakisema wanataka timu 6 bora Afrika, Simba tupo hapo. Wakisema timu 8 bora, Simba tupo hapo. Wakisema tunataka timu za kwenda World Cup 4 tu, Simba tuko hapo. Kwa hiyo ni masuala ya riziki ya Mungu haya. Yaani wanasema huwezi kuliziba jua kwa ungo, ndio sisi. Huwezi kuiziba riziki ya Simba, huwezi kuziba ubora wa Simba, kwa sababu hii haijaja bahati mbaya. Ni kazi kubwa ambayo tumeifanya kuifikisha Simba hapa. Watu wamevuja jasho, watu wamepambana kweli kweli kuifanya Simba kuwa ya bora barani Afrika. Na tuliweka wazi, unajua watu wanashindwa kukumbuka, eh? Wakiona orodha imetoka wanaanza kuchachatika kama bisi. Lakini wakati Mohamed Dewji anaichukua Simba mwaka 2015 alisema wazi kwamba tunataka kuwa mabingwa wa Afrika. Miaka 6, 7, 8 huko nyuma Mohamed Dewji alitengeneza vision ya Simba, nataka kuwa namba 1 barani Afrika. Kwa hiyo ukituona leo tuko namba 7, wewe unahangaika nini? Wewe una haha kitu gani?
Mpo kwenye mipango.
Tupo kwenye mipango yetu na hatujafika. Hatujafika. Tunaitafuta namba 1 na insha Allah tutafika.
Naitaka namba 1 Afrika.
Na insha Allah tutafika.
Zile Al Ahly.
Na mimi naomba Mwenyezi Mungu asiichukue nafsi yangu mpaka nione Simba imefikia mahala pazuri.
Wataka wapi sura zao?
Sijajua kweli, sijajua, lakini kusema kweli ni kwamba watu wasianze kuona donge wakaanza kupapatika. Simba tupo kwenye malengo yetu. Hii haijaja bahati mbaya, na nyinyi mtusaidie kuambia jamani, Simba hawajakurupuka, Simba hawajalala na kuota. Simba walitengeneza roadmap, sijui umeelewa. Mwekezaji akatengeneza roadmap, akaleta watu wa kuisimamia roadmap, sijui umeelewa. Leo tuko namba 7 kwa ubora barani Afrika na safari yetu inakwenda. Simba sasa iko mikono salama ya Salim Try Again na Murtaza Mangungu. Tunaitafuta namba 6, tunaitafuta namba 5, tunaitafuta namba 4 na tutafika tu inshallah. Kwa hiyo ndugu zanguni, swali lilikuwa nini? Maelezo yamekuwa mengi.
Swali lilikuwa ni huko World Cup.
World Cup.
Yes, kwa hiyo nafasi bado ni finyu, kwa sababu ukitazama katika timu 12 ambazo zinaweza kwenda World Cup, timu zote zina uwezo na nafasi ni 2 tu. Kwa hiyo lazima ili kwenda World Cup lazima tupambane kweli kweli, tuwe mabingwa msimu huu, na inawezekana, inawezekana. Nani anatusumbua sisi Simba Sports Club? Tumetoka sare na Al Ahly, timu namba 1 Afrika. Tumetoka naye sare hapa Benjamin Mkapa 2, kule kwao tumetoka naye 1-1. Nani hakutufunga sisi? Wydad timu namba 2 tumemfunga vizuri 2 safi hapa za Willy Somba Onana. Nani mwingine hakutusumbua? Hawa waliobaki wengine wote hawa tunaweza kuishi nao vizuri tu. Kwa hiyo World Cup mimi naiona, yani World Cup naiona.
Ukilala hivyo unaiona ile Marekani.
Ninyi waandishi anzeni kutafuta nauli mapema. Twendeni World Cup, nipate watu kunihoji kule.
Utapata.
Wakati unamtisha Guardiola.
Kwa sababu wanaweza kawa waandishi wa kizungu peke yake.
Semaje atakuelewaje pale Guardiola tukiwa tunaongea cha kwetu?
Tunajua kusema mnaonana.
Au ataelewa?
Atatafsiriwa.
Lolote kwa wanasimba ambao hapa katikati mizozo iliibuka mara hivi, lakini wanasimba wakawa na kupush tu, semaje umepiga kwenye mshono hapo hapo, shikilia.
Wanasimba, mwaka tunaumaliza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuumaliza mwaka huu wa 2023. Bado siku ngapi ngapi hapo? Hapo mtu anakufa, anazikwa, tunakula tatu na shughuli inaishia hapo kabla mwaka mpya hujaanza. Sijui umeelewa?
Kwa pilau.
Mambo ya Mungu haya. Mambo ya Mungu. Kwa hiyo tumuombe Mungu tumalize mwaka salama na tuingie mwaka 2024 ambao huwa ni mwaka wa kimaamuzi. Mwaka wa kimaamuzi kwa sababu ndio mwaka ambao tunakwenda kupigania kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ubingwa wa ligi ya wanawake, pamoja na kuitafuta nusu fainali yetu ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi niwaambie tu wana Simba kwamba tunahitaji kushikamana sana, tunahitaji kuwa wamoja sana, tunahitaji kuendelea kupendana kweli kweli, tunahitaji kusimama kwa ajili ya timu yetu. Yapo maneno mengi, lakini mimi niwaambie tu ya kwamba Simba hii ni moja kati ya timu bora zilizopo barani Afrika hivi sasa. Simba ndio timu yenye thamani. Kwa hiyo haya ambayo yanatokea saa nyingine huwa ni matokeo tu ya kimpira, lakini hayawezi kuondoa ubora na thamani yetu. Na ubora wa Simba unakwenda kulindwa na wanasimba wenyewe. Sisi tukiwa wa kwanza kuanza kuiprovoke timu yetu, kuanza kuwashambulia wachezaji na viongozi, tunawapa nafasi wapinzani wetu na wenyewe kushikilia bango. Kwa hiyo tuelezane ukweli, lakini kwenye standard way. Na baada ya hapo mimi naamini
Kwani unakoleza?
Na unauma.
Na unakoleza kabisa.
yes, na ndio maana nikawa semaji la CAF ili niweze kuzungumzia Simba Sports Club. Kwa hiyo yote kwa yote niwaambie tu wana Simba kwamba tuendelee kushikamana, tuendelee kuishi misingi halisi ya nguvu moja. Nafasi bado tunayo. Ukitazama katika mechi 30 za ligi kuu ya NBC tumecheza mechi 10 tu, bado tuna mechi 20 ambazo tuna uwezo wa kufanya vizuri katika mechi hizo tukishikamana kweli kweli. Kwa hiyo wana Simba tushikamane, wana Simba tuungane, tuanze mwaka, tuanze na kombe la Mapinduzi. Baada ya hapo tuhamie kwenye ligi kuu, kwenye CAF Champions League, tuiangalie angalie huko namna gani tunakwenda zetu kushiriki World Cup, FIFA Club World Cup.
Shukrani.